Na mtazamaji wa PHD Online TV, tupo katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera tukisubiria mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Sasa tumekutana na yule muuzaji wa jezi mbalimbali kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba, na yeye atatuambia kuhusiana na zile jezi ambazo anaziuza, ni jezi zipi ambazo zinaenda kwa kasi. Kwa mfano kwa upande wa jezi za Simba na upande wa jezi za Yanga. Karibu, jitambulishe majina yako na utuambie kati ya jezi hizi mbili, kati ya Yanga pamoja na Simba, ni jezi zipi ambazo zinauzwa kwa kasi?
Mimi naitwa Somba Zimara.
Sawa, karibu sana katika PHD Online TV.
Asante. Kwa leo, kwa kuwa mechi hapa inayochezwa hapa ni kati ya Simba na Kagera Sugar.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hapa jezi kwa wingi zinauzika sana za Simba.
Sawa.
Ila kama tukiwepo kwenye mechi za Yanga, basi mechi jezi nyingi zinauzika zile za Yanga ambao mashabiki wake wanakuwa wengi wengi zaidi kuliko hata wale wa Simba.
Sawa, tukiachana na ile ya kwenda viwanjani kwamba tunasubiria mechi mfano ya Yanga na Mtibwa Sugar au Simba na Kagera Sugar, sehemu ambapo nakuwa jezi hizi mbili kati ya Simba na Yanga bila kwenda kwenye mechi yoyote, zipi ambazo zinaenda kwa kasi?
Kwa sasa hivi kidogo kutokana na performance ya Yanga, Yanga jezi zao kidogo zinakwenda kwa kasi kuliko hata za Simba.
Ndio.
Popote pale wanapotembea zinauzika na watu wanazivaa kwa wingi.
Sawa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji, natokea Dar es Salaam. Ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Ah, je, ukichukua gharama za kusafiri kutoka Dar mpaka huku Bukoba 35. Je, huku kuna uuzaji na faida unaipataje?
Kwa wastani sisi tunavyokuja nauli zetu zinakuwa 90,000, 80,000 kwenda na kurudi, go and return. Kwa hiyo ina maana kwa mahesabu ninaopiga mimi nalilia niuze pisi 50. Kiuza pisi 50 jezi mimi nanunua 30,000 kwa bei ya jumla. Na maana ukiuza 50 ukipiga mahesabu hapo utaona mwenye bei gani imepatikana na msingi wako kiasi gani kimepatikana. Kwa hiyo maana yake hata ukipata 30,000, 20,000 kwa kukaa siku moja na kwa sio mbaya, kwa sababu kama sisi tumekuja alfajiri ya leo saa 10 tumefika hapa. Leo hii game ikishaisha hapa tunaondoka tunakwenda Mwanza, kwa sababu Yanga wanacheza Mwanza na Mbao. Alafu tunawasubiria pale pale na Mtibwa Sugar.
Na vipi kuhusu jezi ambazo ni fake? Zinaathiri vipi biashara yako?
Jezi feki kwa wastani hawa wenzetu ambao ndo mabosi wanaotoa, kwanza wanakosea kitu kimoja. Wao siku zote wanaangaliaga sana watu wa hali ya juu, watu wa hali ya chini hawaangalii. Hilo ndo tatizo lao. Yaani Yanga wakitoa jezi wanakuambia bei ya jumla 30,000. Simba akitoa jezi bei ya jumla 30,000, kuuza 35,000. Kumbe kuna watu wa hali ya chini ambao wao wanataka jezi za shilingi 10,000 10,000, wako wengi sana. Na hata ukiangalia katika kushangilia, wale wanaovaa suti ni wachache sana kwa kushangilia. Wale wenzangu na mie ndo tuko wengi zaidi, tunaokunywa chai na andazi moja au andazi mbili. Kwa hiyo wao wanajiangaliaga sana wao 35,000. Ndio maana unaona hata hapa katika uuzaji wa jezi za Simba kwa leo kidogo mgumu, kwa sababu kila anayekuja hapa jezi bei gani 35,000 anakuambia mimi.